Maeksi wote walaaniwe. So huyu ni mwanamke mwenye umri wa miaka 46, anaishi England, anaitwa Heather. Anajishughulisha mambo ya saikolojia. Heather anamiliki mbwa wawili. Heather kutokana na busy wa kazi katika maisha yake akaamua kutafuta mtu ambaye atawatake care wale mbwa wake wawili, the two dogs. Anyways, akaweka tangazo kwenye magazeti. Mwisho wa siku kuna jamaa akawa amekubali, amejibu ombi la kutunza mbwa. Lakini msela hapo nyuma alikuwaga ni stripper. Unajua wale jamaa wanaocheza baa wale washikaji wanaokatikaga kwenye baa fulani zile kuwafurahisha wadada wale. Na msela anaonekana ni kind of handsome. Anaitwa Adrian. Adrian akawa amefika, wakawasiliana pale, wakasalimiana, akamkaribisha vizuri kwenye nyumba yake. Maana yake inabidi akae nyumbani kwake siku zote za maisha ya Heather ili Adrian aendelee kuwatekea wale mbwa wake wawili pindi ambapo Heather atakuwa busy. Anyways, siku zilivyozidi kwenda, Heather akamwona kama mbona Adrian nimemuelewa. Adrian naye akamwangalia Heather akaona mbona kama tu pisi fulani hivi haijazeeka sana, haizeeki maini, akaona naye okay, then wakakutana. Mwa, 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 mwa. Siku zilivyozidi kwenda akagundua kwamba Heather ana tatizo la kiakili. Kwa mfano, Heather kuna muda akilewa anaanza kumfokea Adrian, wewe mshamba tu wewe, wewe unajifanya wa kwanza kupendwa eh. Hey, Adrian akaona mbona hii itakuwa kipengele. Kuna jambo jingine ambalo Adrian alilishtukia kwamba Heather kwenye chumba chake kimoja ametunza masilaha madushudushu mengi. Kipindi akipata hasira zaidi anachukua mguu wa kuku anamnyoshea, wewe takutufua, usinizingue, mtoto mdogo sana, mtoto mdogo usinisumbue, unanitishia kidali hicho.